Asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake na uwezo wake na nguvu zake ambazo amenipa. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu wa kiroho Askofu Hakim Akemis. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dazan Haule Maboya. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu niko naye kihudumu, msaidizi wangu Lazaro Witt. Napenda kuwashukuru wale wote ndugu jamaa na marafiki wanaonifuatilia mtandaoni, walioko Tanzania mikoa yote, walioko Afrika Mashariki, walioko bara la Afrika, walioko bara la Ulaya, walioko dunia mzima, wote mbarikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Basi siku ya leo nataka niende nizungumzie ujumbe ambayo Mungu alikuwa amenipa tarehe 9 na tarehe 10. Hii ujumbe Mungu amenipa hizo siku mbili fililizo, amenipa hizo siku fililizo. Kwa hiyo nikaambiwa niweze kuitoa. Ilikuwa ni hiyo siku ya tarehe 9, ilikuwa ni muda usiku kwenye saa 8 hivi. Kuna jambo lilikuwa Mungu alikuwa akinionyesha kuhusu taifa la Tanzania, kuhusu chama tawala cha Mapinduzi ya Tanzania CCM. Nilikuwa niliona hiyo chama, nilikuwa niliona meli ambayo ilikuwa imeandikwa CCM na ilikuwa ina bendera yake ilikuwa inapepea. Nikaona pia jengo gorofa ilikuwa imeandikwa CCM. Sasa ile gorofa ikawa ilikuwa inayumba sana sana, yani na ile bendera ilikuwa inayumba sana, yani ilikuwa inakaribia kuanguka, yani kukatika. Na ile meli naye ilikuwa iko kwenye mawimbi makali sana kwenye bahari, yani ilikuwa ina mawimbi makubwa sana, ina mawimbi makubwa sana pale kwenye hiyo bahari, na ilikuwa imeenda mpaka sehemu ikawa ilikuwa ni ile bendera tu ndio ilikuwa inaonekana, lakini meli inapigwa na mawimbi makali sana. Na siku ya tarehe 10 Mungu akanionyesha tena hiyo yoyo, akarudia tu kunionyesha hivyo hivyo, lakini kwa hiyo siku akawa ndo sasa Mungu ndo alikao ananifafanulia vizuri kwamba hayo, kwa nini unaona hiyo. Akaniambia maana yake ni kuna mgawanyiko ambayo itaenda kuitokea ndani ya hiyo Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania, itaenda kutokea kuanzia mwaka 2023. Kuna migawanyiko mikubwa sana itaenda kutokea, wengi watakuwa watagombana katika hiyo chama. Kuna migawanyiko nyingi itakutokea hapo, itatokea, kuna makundi makundi wengi sana itatokea. Na hiyo siku tarehe 10 akanionyesha sasa, hapo ndo alikuwa ndo ananifafanulia, yani nilikuwa naonyeshwa, nilikuwa naona kila kiongozi alikuwa amesimama, hapa ni mpaka wangu, hakuna mtu atakayegusa hapa, hapa ni kwangu. Kwa hiyo kila mtu alikuwa ameshika. Kuna wengine nilikuwa naona hapa amekatakata hapo Ngorongoro, akasema hapa hii kipande ni cha kwangu, hapa ni kwa kwangu, hii msitu ni ya kwangu. Kwa hiyo ilikuwa kuna kutokuelewana. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anajipigania mwenyewe mambo yake, alikuwa anahangaika. Na Mungu akaniambia pale, kwa nini hayo yanatokea? Kwa nini haya yanatokea? Akaniambia ni kwa sababu hiyo chama inaingilia mpaka hata watumishi wa Mungu wengi wameisha shawishiwa, wameisha ingia katika hiyo chama, kwa sababu hawataki watumishi wa Mungu ambayo wanasema ukweli, hawataki watumishi ambayo wanaonya, wanakemea, wanakaripia, hawataki. Kwa hiyo hapo wameshawishiwa wengi, na nikaletewa habari ya Yona. Yona Mungu alimtuma aende Ninawi, aende akaonye, lakini hapo Yona akakimbia kwa sababu alikuwa anaogopa kwenda kuonya, alikuwa anaogopa kwenda kutoa hiyo ujumbe, huyo onyo, akakimbilia Tarshishi. Lakini hapa alipokimbilia Tarshishi alisababisha watu kupata madhara mengi sana wakati walikuwa wako kwenye meli, wakati walikuwa yuko kwenye meli walikuwa wanasafiri. Kwa hiyo hapo Mungu akaniambia kwa sababu ya hao watu kuna watumishi wengi sana wa Mungu ambayo CCM amewashawishi, kwa hiyo yuko nao, kwa hiyo hawataki, yani hataki usikie mchungaji yoyote, askofu yoyote, mtume yoyote, nabii yoyote, mwinjilisti yoyote wa kuonya au ya kukaripia au ya kukemea maovu yanayoendelea. Kwa hiyo hiyo ndio madhara, kwa sababu Mungu hakuita watumishi wake waingie kwenye siasa kuja kuipendelea watu. Ametuita kwa sababu ya kuonya na kuwashauri watu. Kazi ya watumishi wa Mungu ni kushauri, kukemea, Kukaripia, kuonya na kuelekeza njia sahihi, lakini sio niwe na kusifusifu tu pale unapofanya mambo ambazo si mazuri. Nisome hiyo kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari ile wa pili. Biblia inasema ondoka. Ikianzia hapo mstari wa kwanza, Biblia inasema neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana maovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akakimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Kuna watumishi wengi ambayo mmewachukua, mmewashawishi, wameingia hapo CCM ili wajiepushe na uso wa Bwana. Sasa Mungu anawafuatilia hapa hapo kwenye hiyo chama. Kuna watumishi wa Mungu ambao mmewashawishi wengi, mmewashawishi mkawagaia posho nyingi sana ili wasisimame katika ukweli ya Mungu na kuelekeza nchi isiende mahali pabaya, na wanadhani kwamba wameepusha uso wa Mungu. Sasa hiyo itawaletea madhara, hiyo itawaletea madhara, italetea madhara. Taendelea kusoma hilo. Biblia inasema lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu kufunjika, ikawa karibu kufunjika, kama ile jengo nilivyoona ilikuwa inakaribia kufunjika, na hiyo meli ilikuwa inapocheza. Kwa hiyo mwenye sikio sikia neno hili, ewe Chama cha Mapinduzi CCM na serikali yako, sikia neno hili, jirekebishe katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen.